Be a partner in ministry. Mimi ndio nipate kile niko nacho leo. Kitu kile nilifanya ni kimoja. Niliona mtumishi wa Mungu ambaye anatumiwa na Mungu sana. Nilimwangalia hapa Dandora, nikaenda hata akiombea watu sikuombea, nilisimama hivi. Mimi sijaona vile niliona. Nikaona anainua mkono hivi, mtu yuko pale anaanguka hapo chini. Mtu mwingine alikuwa amefura, nikaona imekwisha. Nikaangalia, nikajua sasa mimi nitaomba. Nilianza kufunga. Nilifunga kula chakula nikaomba. Halafu nikaita mtu ambaye ako na hiyo problem. Na ikakataa kuwaka. Nikaona vile anapanga watu hapa, anawaombea, hata huyo alikuwa hawaguzi na mikono. Anawasimamisha hivi, halafu anasema inueni mikono yetu. Anasema receive the power. Watu wote wanaona wameanguka hapo. Na mimi nikaenda kwetu nyumbani. Nikapanga watu. Sasa nilipoona imekataa, na nilikuwa nimeomba sana, hata nilikuwa nasikia ninabubujika maombi. Nikauliza Mungu, kwa nini umekataa kunipatia? Akaniambia kitu amepeana hapatiani tena. Niende kwa wale wako nacho nipate. Kwa sababu ameshapeana kutoka heaven. Why do I want heaven to give again? Now already they have given. So nilienda kwake, mimi nilikaa kwake, nikamnunulia chakula, hata nyama ni mimi nilinunua kwake, hata nini. Nikalipa kila kitu kilikuwa kilipwe kule. And I did a lot of work. Na mpaka mwisho yake nikawa nalala kwa hiyo nyumba. Na nikahakikisha hiyo nyumba hakuna kitu inakosekana. Mtumishi wa Bwana ako na pesa ya kutosha. Kila kitu nilikuwa nacho nikapata na wao. Mpaka nikaona imebaki tikiti ya kwenda kwetu. Na ndio nilijua hapa tutaingia kwa shida. Nikawaambia sasa kesho asubuhi ninaondoka, maana niliona imekwisha. Nilipoenda kwetu nyumbani, nilienda kwa kesha. Nikarakiwa na watu. Nilirakiwa na watu wengi wakasema pastor, pastor, pastor amefika, kuwasalimia mpaka ushers, mpaka yule mzee alikuwa amewaongoza, wote wakalala hapo kwa nyasi. Nikashindwa kwani mkono yako iko nini? Nikasalimia watu, hata wenye dhambi nikawasalimia wakaanguka hapo chini. Hivyo ndivyo ilianza. Sasa nikasema Mungu, kwa hivyo ile anointing ilikuwa na wale watu imenipata hii. That was partnership. Na hapo ndipo nilianza kujua the importance of partnership. Na sikuacha mpaka wakati huyo mtu aliondoka hapa duniani. Hata gari ile alikuwa anaendesha ni mimi nilitafuta. That is how I partnered with him. Mpaka katika uzee wake nilipoona meno yake imetoka, ni mimi niliweka. Kamwambia hiyo meno nitaweka yote, yote, yote itarudi. Na nikamweka meno yote akule nyama tena. Why did I do these things? Sikuamrishwa. I knew the source of my anointing. Nilitoa hapo. Hata wakati alikasirika akasema mimi ni mtu mbaya, sikuongea. Maana naweza kuongea kitu irudi. Kwa hivyo nilinyamaza. Hata nilipoenda kwake siku moja akaniambia mambo mazito nilifanya kwa sababu I knew that partnership hii ninafanya na yeye itanisaidia. Hata siku moja akaniambia ninajenga nyumba na haujakuja kuniangalia. Nikaenda kumwangalia, tukasaidiana mpaka hiyo nyumba tukajenga ikakwisha. Mtu mmoja akaniambia na uko na pesa nyingi unasaidia. Nikanyamaza, nikasema mseme vile mtasema, sio pesa niko na nyingi, lakini I know what I am doing. I am partnering with this man. Ndiposa Paulo anasema you partner because of your partnership in the gospel from the first day until now. Ni makosa sana hapa duniani, umekaa duniani unaomba Mungu akutumie alete miujiza, na wale wako naye you are not interested. Utapewaje? Bwana Yesu asifiwe. How shall you give it, get it? Na sasa mimi nikitrace anointing yangu, ninaangalia ilitoka mimi, ilikuwa kwa baba huyo wangu, na he baba yangu walikuanga walipokea anointing wakiwa na mwinjilisti mkubwa, mtumishi wa Mungu alikuwa anakaa hapa Ngara, anaitwa Mlima. Hawa ndio walikuwa wanakaa, walipokea ile anointing ya T.L. Osborn. So T.L. Osborn, Mlima, huyo apostle, mimi, sasa wewe. So anything can happen. Amen.
Lakini kuambia Mungu atoe anointing nyingine fresh ndio inakuanga gumu. Te baba toa ingine ya mtu anaitwa Nyaguthie. We. Anointing zimetolewa, sasa ni juu yako uzitafute na upate na wale wako nazo. Bwana Yesu asifiwe. Niliona mtumishi wa Mungu miujiza akifanya, nikamfuata polepole. Alikuwa anaponya uvimbe kwa miili ya watu, na nikaona anaponya, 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 anaponya. Nilipoona hivi anafanya, nikasema hivi, ninawezaje nipokee kipawa kama hii? Nitafanya nini? Niliomba Mungu na nikaenda kufunga kula chakula. Nikasema kumbe Mungu unaweza kutumia mtu namna hiyo. Nikamwomba Mungu sana. We, Bwana aliniambia hiyo saa yako ya pesa nyingi. Nilikuwa na saa, sijui ni nani alikuwa amenipatia saa ya dhahabu, golden watch ya pesa, hata ikiwa kwa mkono hauisikii, ni nyepesi, ni ya dhahabu ya pesa nyingi. Bwana akaniambia huyo mtumishi umpatie hiyo saa, alafu umpeleke kwa duka umnunulie simu fulani. Nilipomnunulia simu aliniambia nataka kupiga simu nyumbani saa hii. Tukampatia simu akapiga nyumbani. Akasema si niliwaambia ya kwamba nimewawasha na simu yangu, nikikuja Kenya Nairobi nitapata simu nyingine mpya na mzuri kuliko hiyo. Ye. Akawaambia ndio hii, akawaonyesha. Kumbe nilikuwa nasikia Mungu. Hiyo mtu wakati alikuwa anaondoka, mahali nilienda watu wote walikuwa na uvimbe, hata sikuwaita. Ilipona ni wao wenyewe. Mtu mmoja aliniambia, nilikuwa nasalimia mzee mwingine, nikaona amemea kitu hapa kimeenda hivi. Nikamuuliza mbona haukatangu hivi na daktari? Akaniambia daktari alisema inaweza kukatwa ifure nikufe. So anakaa na kitu hapa mpaka anavaa kofia kwa kanisa, kwa sababu washirika wanaona kama ni pembe inaenda kufanya nini? Kumea hapa. Nikiendelea kuhubiri, hata sikumuombea, kuhubiri. Akakuja, nikamwambia kwa nini unakuja? Akaniambia ile kitu hakuna. Nikaangalia nikaona hata maki hakuna. Tukaenda kukitafuta. Tulitafuta kila mahali. Nikafunuliwa na Bwana akaniambia yule malaika ameikata, aliibeba, alienda naye. Kwa hivyo wachane kuitafuta. Ndio nilimwambia tusiitafute, imebebwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ningependa niwaambie hii kazi yote mnaonanga nikifanya hapa ya kuombeana, kufunua mambo na nini na nini, mimi nilipata kwa watu. Niliomba Mungu akaniambia nipate na watu, nikapata hizo vitu. Na mpaka leo kuna wahubiri hata international, I partner with them. Na kuna wahubiri hapa wa Kenya, ni mimi nalipa nyumba zao. Yeye hawezi kupata pesa za kulipa nyumba, lakini kuna baraka anaye, mimi sina. Na vile alipata kwa Mungu, mimi siwezi kulipa hiyo cost. Unajua kupata vitu vingine kwa Mungu ni very costly, especially tuseme kwa mfano, si Elijah alikuwa anaombea mvua inanyesha. Alilipa gharama gani? He did not get married, na sasa mimi ni married na ninataka kuitisha mvua. Sasa unaona tutafanyaje? Unajua kuna anointing za vijana. Kama hiyo anointing ya kumaliza wachawi ni ya wasichana na vijana. Haya. Mpaka Asha, kwani kumeendaje? Oh, kwa hivyo hapa kuna anointing ya kumaliza wachawi iliyokuwa na Elijah Mtishbi. Bwana Yesu asifiwe. Anointing nyingine ni ile ilikuwa na Yohana, ni ya kijana. John was not married. Ile anointing ya kutangaza tengenezeni njia na kubatiza watu msituni ilikuwa ya kijana, maana ukiwa married, madam lazima umwambie unaenda msituni kufanya nini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ile anointing ya kuibisha watu na kuprophesy ilikuwa na Miriam. She was not married. She was single. Sasa nashindwa nyinyi single ladies hapa, kwa nini you don't prophesy? Kama hauprophesy ukiwa msichana, ukiwa mama utaprophesy? Unakuja hapa na usingizi. Unaniangalia na jicho moja hivi.
Alafu ibada inakwisha, unauliza watu ilikwisha lini? So when you are young, prophesy. When you are young, access the things of God. Be a partner with the people who God has given gifts, and you will receive them in Jesus' name. So Paulo anasema mstari wa 4. Anasema mstari wa I thank God every time in all my prayers for all of you. I always pray with joy. Kwa nini Paulo anaombea watu akiwa na furaha? Because, si anasema because of your partnership. Mimi nikiombea partners huwa na smile hata nikiwa nyumbani. I pray for them with joy. Because of what? Partnership. Partnership ni kama kusema nimekubali mafuta ile Mungu alikupatia. That is partnership. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna pesa ya kuwa partner, kuwa partner wa fasting. Kuwa partner wa prayer. Na kama Mungu amekubariki financially, kuwa partner wa giving. You will laugh one day in the future. Na utasema, hivi mnaona nikifanya, nilipata kwa mtu alikuwa anaitwa Archbishop Harrison Ng'ang'a. Hapo ndipo nilipata hiyo anointing. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watu hata kwa dunia wanasema wao wanaongoza, wamechaguliwa kuwa wabunge, na alafu ukimuuliza anasema nilikuwa nafanyia fulani campaign. Yule president tuko naye saa hii alikuwa anafanyia campaign nani? President Moi 1992. Yeye ndiye alikuwa kijana wa kuvaa t-shirt nyeusi na kuambia watu lazima mfuate huyu mzee. Leo na sisi tunasema afuatwe. So na wewe ujue unafuata nani. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani kuna sheria ya kuambukizwa vitu za mbinguni na inapatikana na partnership. Mnakumbuka Simon Peter kuna siku alipatia Yesu boti yake. Si alipatia Simon Peter boat? Akasema Yesu alisema nani atanipatia boat maana watu wamesongamana hapa. Niingie ndio wawache kunikanyanga. Simon Peter zilikuwa boti mbili. Peter akasema yangu chukua. Akaisukuma, Yesu akawa kwa maji sasa boti inafanya hivi naye akahubiri. Alipomaliza na hiyo partnership alifanya. Alipomaliza aliambia Simon Peter namna gani? Enda pale utoe samaki. Simon Peter akasema tumeshinda hapa usiku mzima hakuna samaki. Lakini kwa sababu umesema wacha nitoe. Akatoa samaki 153. Simon Peter alikuja akasema enda kabisa, mimi ni mwenye dhambi. Akaokoka. Yesu akamwambia you shall now from today be fishers of men. Why did Simon Peter? Kwa nini Simon Peter amefanya fishers of men na alikuwa fishers of fishes? Kwa sababu alipartner. May God be with you as you partner in the ministry in Jesus' name. Na muache kupartner na waizi na watu hasira. Na kama wewe uko na hasira tutakutenga, uache hasira. Unakuja hapa unakasirikia Asha mpaka unasema utapiga mtu. Sasa utapiga mtu ama ni kuangalia maisha yako ya future? Haya, kama haujawahi kupigana na mtu tangu uingie dunia hii, inua mkono nione. Kuna mtu mmewahi kusagana, inua mkono. Wale hamjawahi kupigana, inua mkono. Haya. Haya, uliza jirani, mlipigana na nani? We, ni secondary ama ni primary? Kwa hivyo nikicheza na nyinyi hapa naweza kusiagwa hapa. Bwana Yesu, hata nyinyi wasichana mlipigana na mtu? Yeah? Kuna mtu mlipigana? Nimeona nyote mnahitaji medicine ya Mungu. Nani alitandika mwingine? Ni wewe ulitandikana ama ulitandikwa? Oh, ulitandikwa. Hata mimi nikiwa form 2 nilitandikana na kijana mwingine. Nilimtandika mateke matatu mpaka watu wote wakanipigia makofi. Naye akaniambia utajua haujui. Nilipigwa mpaka damu ikatoka. Mpaka nikasema sasa, he, kwani alitaka kuniua? Akaniambia hata kukuua naweza kukuua. Kuanzia hapo sijashokozana na mtu tena, nilirudi chini. Karibu niuawe. Na mimi najua hapa kuna wenzangu wengi ambayo walitandikwa mpaka wakaenda nyumbani bila nywele pande moja.
Let us be partners in Jesus' name. Angalia.